Vipi?
Ha, fresh.
Hongera, pointi moja sio mbaya.
Ah, ndo matokeo ya mpira hayo. Katika yale matokeo matatu tumeambulia pointi moja, kwa hiyo ndo football hii. Yeah.
Mbona unaonekana umechoka sana?
Ah, lazima nichoke kwa sababu ni safari ndefu. Kilomita 42 kuja, 42 kurudi.
Kutoka wapi?
Maana 84.
Unatokea wapi?
Gongo la Mboto, yani Ukonga Mombasa. Shehe wangu, safari ndefu. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama, wachezaji wameondoka hawana majeraha. Labda sijajua Bajabiri kwa sababu hajamaliza mchezo, alifanywa sababu alikuwa ameumia. Lakini binafsi naweza nikasema kwamba haya yote yanaendelea tunataka sisi wenyewe.
Kivipi?
Tunataka wenyewe kwa sababu moja. Unajua kuna kitu kimoja wanaita kuna mlevi na mnywaji.
Ukimaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba ukiwa mlevi kwa kutupwa utadharauliwa na mpaka mtoto atakutukana mitaani, utakuwa unafanya vitu vya ajabu ajabu, elewa. Ila ukiwa mnywaji utakuwa unafanya starehe, unarudi nyumbani, unaangalia familia, mambo mengine yanaenda. Lakini kwa upande wa Simba viongozi, natumia kauli kwa sababu moja, viongozi wa Simba wamekuwa kama walevi kwa namna moja au nyingine. Unajua, usipojua jukumu lako kwenye maisha, kwenye sehemu yoyote ile ya kazi, basi utaharibikiwa tu. Viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana, wameelewa sifa, mwisho wa siku wamesahau majukumu yao, wanafanya vitu vile ambavyo havipo. Ndio haya yote yanayotokea sasa hivi. Lakini kama wangekuwa wanafanya jukumu lao la ambalo limewaleta kwenye klabu ya Simba, yote yasingeendelea. Upande wa pili na mashabiki nao wameingia kwenye mfumo. Tumeingia kwenye mfumo kwa sababu Yanga African Modern Taarab sisi wanatushambulia.
Mbona Modern Taarab?
Lazima niwaite hivyo kwa sababu wana maneno sana, si umeelewa? Wana maneno sana. Ndio maana walichotuini ndio hicho, wametuini kila wana maneno mengi sana. Lakini binafsi naweza kuambia kwamba viongozi wa Simba wanatakiwa wajitathmini. Viongozi sio wabaya, lakini kazi yao hawajui kazi gani wanaifanya, si umeelewa? Hawajui kazi gani wanafanya. Ingekuwa wanajua kazi gani wanafanya,
Hawajui kivipi?
Yaani namaanisha kwamba yote yanaendelea kwamba viongozi hawajui kazi gani wanaifanya pale kwenye klabu ya Simba. Ungekuwa wanajua kazi gani wanaifanya kwenye klabu ya Simba, haya yote yasingeendelea.
Wanakosea wapi?
Yaani hawafanyi kazi yao ipasavyo, kwamba wafanye majukumu yao yaliyoleta ndani ya Simba. Kama wewe una majukumu kwamba wewe ni mwenyekiti, wewe ni katibu, wewe ni nani, fanya majukumu yako. Kila kitu kinawezekana. Lakini haya yote ndio maana nikakwambia kwamba kuna mlevi na mnywaji. Watu wanatukana viongozi kwa sababu ya nini? Hawatumizi majukumu yao.
Kwa unamaanisha kuna baadhi ya viongozi wanafanya kazi ambazo sio zao?
Sio mmoja tu, wako wengi, si umeelewa?
Kama eneo gani?
Yaani wako wengi tu, umeelewa? Yaani kwamba hata wachezaji wengi hawastahili kuchezea Simba. Sio hilo tu, nakwambia ukweli. Mchezaji hata kutuliza mpira hajui, si umeelewa?
Nani?
Mimi sio muumini wa kuwasema wachezaji, si umeelewa? Mimi najua football kwamba kuna makosa ndani ya mchezo, lakini mchezaji hana ball control, ball balance. Hana, yani hana kitu chochote, yani unamsajilije kuja Simba? Unamuona kabisa kachoka, hana fanyi chochote, unafanya sababu yule mchezaji ambaye hajachoka. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tuombe viongozi wafanye majukumu yao ambayo yameleta kwenye klabu ya Simba. Sisi malengo yetu sio kwenye hivi. Najua kufungwa hata Madrid, Manchester nani, Bayern Munich inafungwa, PSG, elewa. Lakini malengo ndo haya, malengo sisi kufikia malengo ya kuchukua CAF. Sasa CAF tutachukua kwa kuwa na Joe. Yes, unakuwa na Joshua, afu sijamtaja jina lakini sijamalizia, nasema Joshua.
Lakini umetaja Joshua tu.
Joshua wako wengi, umeelewa?
Pale Simba Joshua yuko mmoja tu.
Joshua Kamba, umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo kwamba viongozi wakijua majukumu yao na mashabiki tukijua kazi jukumu letu, hata wachezaji wakijua majukumu yao ndani ya Simba, kila kitu kinaenda vizuri tu. Lakini mimi nakwambia sifa zote anazofanya engineer, wanampa sifa zote. Hakuna engineer kitu kigeni alichokifanya Simba hajakifanya. Wewe nikikuuliza wewe kitu gani amefanya engineer Simba hajakifanya, huna jibu. Utaniambia kitu gani ambacho engineer Simba amefanya vitu vyote.
Vyote vimeshafanyika Simba.
Kitu gani ambacho engineer amekifanya kwenye, yani tokea anashika urais wa Yanga African Modern Taarab, kitu gani kakifanya kigeni ambacho Simba hajakifanya? Kama kuchukua ubingwa mara 4 Simba kachukua. Tele, kama kusema kucheza finali Simba kacheza mara 2. Msimu 2020, mwaka jana mwaka huu tumecheza finali 2025 tumecheza finali ya CAF Confederation. Kwa kitu gani ambacho yeye amekifanya sisi hatujakifanya? Sisi tumeingia robo mara nyingi kwenye CAF Champions League, yeye hajaingia robo mara nyingi.
Unaona kuazika watu wanavyomsifia Engineer Hersi.
Mimi nakwazika kitu gani amefanya kipya? Mimi labda angeniletea kombe la shirikisho, ameletea kombe la klabu bingwa ningemsifia. Ukiangalia tuzo ya mashabiki bora tunayo sisi.
Lakini mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu hata mimi naweza nikawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hiyo vitu vya kawaida hivyo, umeelewa? Nafasi sikaipata nafasi tu. Umeelewa? Hivyo vitu vya kawaida. Lakini timiza wajibu wako.
Viongozi wa Simba watimize wajibu wake, wachezaji watimize, na sisi mashabiki tutimize wajibu wetu kuweza kujitokeza viwanjani. Kila kitu kinawezekana, lakini tukianza kuzozana tunawapa njia kuongea ongea. Kama yule Ali Makundi anaongea ongea mambo mengi kwa sababu gani?
Ali Makundi ndio yupi?
Si yule Eliza Kamwe, Ali Kamwe anaongea vitu vingi kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi wenyewe tunajishambulia. Leo wewe utawasikia baadhi ya mashabiki wa Simba tunaanza kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anazungumza hivi, huyu anakuambia usiingie uwanjani, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia. Sasa maana yake nini?
Ah, kuna wengine ambao wanasema sasa hivi msiende uwanjani.
Wapo wengi tu ni washamba, wapo wengi tu.
Mashabiki wa Simba. Kama timu yenu ikicheza msiende kabisa.
Wanasema tusiende uwanjani. Maana yake nini? Ni ushamba, simeelewa. Kwani wewe umelazimishwa? Hii sio kabila. Kama unaona labda nakuchefua ondoka, sisi tuachie, sisi tunaipenda Simba, lakini kila mtu atimize jukumu lake. Ndio ile ombi langu kwa viongozi. Mimi sio muumini wa kusema wachezaji, kwa sababu mimi mpira wa mitaani nacheza, simeelewa. Mimi sijacheza mpira wa kulipwa wala nini.
Unacheza nafasi gani wewe?
Mimi fullback namba 2, simeelewa. Mimi nacheza beki ya kulia. Mimi hata ile mechi ya mashabiki dabi mimi nilikuwepo, simeelewa. Mpaka tunawafunga mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wachezaji watimize jukumu lao, viongozi watimize jukumu lao. Mimi nakwambia hata umlete leo hii Kylian Mbappe, utamleta Vinicius Junior, utaleta Lamine Yamal. Kwa hivi Simba hii hawezi kufanya vizuri kwa sababu gani? Viongozi wamesahau. Yani uongozi wa Yanga ni wachawi sana. Simeelewa? Wachezaji, mimi nakwambia ukweli, wachezaji wetu wanakuja na viwango vikubwa.
Mbona wachawi tena?
Tumemwona wachezaji wamekuja wamesajiliwa juzi tu. Yule Libasse Gueye yuko pale ametoka sasa hivi, simeelewa. Hata niambie yule kesho kutwa tu kama Elie Mpanzu alichukua pensi yake na kiatu, haya yule atachukua nini?
Yule Mpanzu alichukua pensi na kiatu.
Sasa mchezaji ndani ya box anapiga juu, kuna nini? Sisi tunayajua. Sasa viongozi watimize, hata wale masteward hawana kazi wanafanya, wanalala tu kwenye nani, hawafanyi majukumu yao. Yaani Simba kuna vitu vingi majukumu. Yaani sisi ukisema nafasi ya tano tumeipataje? Tumepata kwa kubahatisha? Hamna, tumepambana mpaka tunafika nafasi ya tano. TP Mazembe ilikuwa inasifika, sasa hivi iko wapi? Moise Katumbi kakimbia. Kwa hiyo wasitaki wengine wakimbie. Yaani wanatufanya vitu vya ajabu, umeelewa? Mimi yani sipendi kumlaumu mchezaji kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa, umeelewa? Lakini timiza jukumu lako, cheza mpira tukuone kweli unacheza mpira. Kiongozi fanya kazi yako tuone. Lakini una shehe unaangalia tumbo lako tu, watu wanakufa.
Kuna viongozi wanaangalia matumbo yao tu.
Wapo wengi tu hawatimizi majukumu ambayo yameletwa kwenye klabu ya Simba. Kama unatimiza majukumu yako kwenye klabu ya Simba, hakuna kitu yani hakuna mzozo. Utafungwa, tutaongea, tunajua ndio moja wa mchezo. Kwani kipindi tutachukua mara 4 mfululizo? Niambie. Tumechukua mara 4 mfululizo. Yanga African Modern Taarabu tulimfunga back to back. Hatujamfunga. Kwa nini? Lakini ubingwa tulikuwa tunachukua, yeye alikuwa anatufunga, sisi tunamfunga. Lakini niambie sasa hivi viongozi wako wapi? Uongozi wa Yanga African Modern Taarabu wanapewa nini, viongozi wetu wanachukua hela sana kwa Yanga. Mimi naamini na imani kwamba wanachukua hela sana kwa Yanga ili timu yetu ifanye vibaya. Mimi nakwambia ukweli yani. Kuna namna inaendelea, haiwezekani. Hata wale masteward mimi na imani wanapewa hela. Au masteward wenyewe na imani wanapewa hela upande wa pili ili waweze kuvujisha siri za klabu yetu.